Msikilizaji, Dr. Harun Isaac Hassan ni mtaalamu wa uongozi tayari, ama masuala ya uongozi tayari yupo hapa studioni. Si mara ya kwanza na kuwa naye hapa studioni. Amefika na nafurahi kwamba ametenga muda wake kuweza kuwa nami hapa studioni. Ninaye vilevile Shadrack Wambui ambaye ni wakili ambaye bado hajafika japo tumsubiri, na vilevile Nordin Hagai ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Awali niliazimia kuwa na wabunge kutoka upande wa Kenya Kwanza na Azimio kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanatuathiri kama taifa, lakini taarifa nyingi ambazo nilipata ni nimeitwa Addis Ababa, naenda Addis Ababa, naenda kusimama na baba na mambo kama hayo. Karibu msikilizaji, mimi naitwa Dalmus Sakali. Kenya Leo ndicho kipindi. Daktari Harun, ni swala ambalo najua sikuwa nimekuandaa, tulikuwa tuzungumzia masuala mawili, lakini ni vizuri nianzie hapo. Ferdinand Waititu na uamuzi ambao umeweza kutolewa katika mahakama kwamba kidogo itabidi amefungwa miaka 12 ama aweze kutafuta faini hela zile 50 plus million Kenyan shillings kutokana na masuala ya ufisadi.
Hela hiyo
Na nimeona baadhi ya Wakenya katika mitandao ya kijamii wanasema, ah bwana, kesi ilikuwa inahusu 588 sijui ama 500 and something million shillings, mbona analipa kidogo hivyo? Msikilizaji, si kwamba alipora hela zile, ni masuala yanayohusu mchakato, processes zile na mambo kama hayo. Wajua Wakenya wakisikia tu 500 wanadhani zote huyu bingwa alizichukua zote.
ni zake.
Lakini unasemaje kuhusiana na uamuzi ule mwanzo?
Kwanza ni mzuri kwamba tumesikia mambo ya corruption ambaye saizi kotini zimeanza kupeana judgments because kuna wengi, wakati wengi tuliongea juu ya mambo ya corruption, the big fish ile inasemangwa wanaletangwa kwa anti-corruption ama wanapelekwa kotini na inabaki huko kwa miaka kadhaa, na huwa matarajio yetu ilikuwanga ni kwamba kama hawa ambaye wanakuwa na ufisadi na wamepelekwa kotini hawahukumiwi, basi wale ambayo wanahukumiwa kila wakati na kesi yao inapelekwa haraka kwa haraka ni wale ambaye tunaitanga small fish.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Utakuta police officer ambaye ameshikwa na shilingi 50, 200 hapa akiokota kwa njia, anapelekwa kotini haraka, anafutwa kazi, anangojea wakati yake na unasikia amefungwa ama utasikia hukumu yake.
Mhm. Naam.
Lakini hii ambayo wakati magovernors wa zamani, sahii wakati imekuwa kesi yao inaendelezwa na mpaka ihukumiwe, ni mzuri, ni habari mzuri kwa Wakenya.
Mhm. Naam.
Kwa upande wa kwa nini alifungwa mwaka 12 ama alipe pesa kidogo, sidhani hiyo sio hoja ambaye Wakenya wanafaa kuingia ndani, kwa sababu wewe ukipelekwa kotini na kwa makosa fulani, makosa yenyewe ndio ina
Mhm. Naam. Determine.
determine namna kesi yako itakuwa namna gani. Naye hukumu jaji ambaye anatumia sheria inasema mtu anaweza akafungwa kuanzia mwaka 10 ama kuanzia mwaka 1 mpaka mwaka 10 ama not exceeding 5 years, not exceeding 10 years.
Mhm. Mhm.
Sasa inamaanisha kama inasema not exceeding 10 years, unaweza ukafunga miezi 6 kwa vile limit si ni kiasi gani, limit ndio ulipewa.
Naam. Mhm.
Na kama kesi ambaye mahakama iliona kwamba ile kesi ambaye Waititu alipelekwa nayo inafaa punishment yake iwe mwaka 12 na mwezi 5 ama milioni 53.5 million kama faini, basi hivyo ndio vile ambaye sisi tunafaa kuchukulia, kwa vile kuna mafish wengi ingine wako kwa mambo ya corruption, na bado tungependelea wao pia waletwe magavana wa kwanza ambayo wameiba pesa mingi, wamepora pesa ya wananchi kwa kiasi ambaye watu hata hawezi wakahesabu, kwa vile watu wakati wamekuwa governors wamekuwa wealthy all of a sudden, na hakuna mtu anauliza hawa namna gani walipata hii wealth yao.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa vile wewe ukipatiwa fursa ya kukua governor, na tulikuwa tunajua wakati uliingia hiyo ofisi ulikuwa na mali kiasi gani, na baadaye umeanza kukua ni mwenye ambaye anabeba mali zaidi kuliko ile ambaye ulikuwa nayo na ile ambayo ungepata kwa muda ambayo ulikuwa ofisini, basi inamaanisha wote ni watu ambaye wanafaa kupelekwa kotini.
Naam.
Ni watu ambaye faili zao ziko EACC, na hao wakipelekwa kotini, tungependa pia court imalize hiyo kesi yao ndio wahukumiwe vile Ferdinand Waititu amehukumiwa. Lakini ile public court, ile tunasemanga koti ya wananchi, ambayo inasema hao wange prefer afungwe mwaka nyingi ama alipe pesa kushinda ile kiasi ambaye kotini imesema, hiyo sidhani kama ni shughuli ambayo wananchi wenyewe wanaweza kutambua ama waseme ni mtu ambaye lazima afanyiwe hivyo. Kwa hivyo mi naona kwanza ni habari mzuri kwa Wakenya ya kwanza. Ya pili naona pia inaweza kuwa ifanye wengine wasianze kukimbilia sasa mali ya umma, kwa sababu kutakuwa na jinsi ambayo watu watafungwa na kutakuwa na jinsi ambayo watu watapigwa fine. Na kama sahi yako na pesa, uzuri yake ama aserve 12 years yake ama alipe hiyo fine aende.
Okay.
Mambo ya kuzunguka kotini kusema kwamba mimi nita appeal ama nitafanya hivi si mzuri kwake, kwa sababu already Wakenya walikuwa wanajua kwamba yeye alikuwa amejihusisha na hiyo ufisadi, na hiyo ufisadi ndio ilikuwa imefanya yeye pia apitishwe kwa ile njia ya political process ya kuondoa yeye kwa ofisi through impeachment.
Aha.
Na kwa hivyo yeye hana budi awe afurahi aendelee mbele ama serve 12 years yake kwa huko prisons, ama alipe hiyo pesa ajifanye free aendelee mbele na maisha yake.
Kuna swali ambalo nitamuuliza wakili ambaye ashaingia studioni, Shadrack, karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha.
Wakili rafiki yangu amefika.
Natumai kwamba hali yako nzuri.
Nashukuru sana Sankale. Samahani sana, unajua hapa nje kuna traffic inaanzia hapa kwenyu.
Naelewa.
So naomba msamaha sana.
Alafu sisi pia unajua tumekutafuta dakika za mwisho mwisho.
Naam.
Nafurahi kwamba mmekuja bwana. Asanteni, asanteni kufika.
Kweli kweli kweli, nashukuru sana na uniruhusu pia ni wasalimu wasikilizaji na daktari hapa ni rafiki yangu sana.
Aha.
Mara mingi najipata nikisoma mengi sana kutoka kwake.
Aha, kutoka kwake.
Nashukuru.
Aha.
Asante.
Asante sana.
Labda nikuulize swali ambalo nilikuwa nimuulize, na hii si mojawapo ya mada ambayo tuliazimia kuzungumzia.
Naam.
Mada mbili kuu ambazo tunazungumzia ni Weta na bunge la kitaifa, minority majority, kisha mada ya pili ni AUC. Lakini swala la Ferdinand Waititu limefanyika na lazima tuzungumzie kidogo, na nitakuuliza swali moja tu.
Naam.
Kuna baadhi ambao wanasoma siasa katika ruling hii ambayo imeweza kutolewa, na wengi wanatoa mfano wa mbunge wa Sirisia John Koyi Waluke, anasema kwamba alihukumiwa, baadaye watu wakamwambia, bwana wewe hujui haya mambo, wewe ingia hiyo pande nyingine, ukiingia hiyo pande nyingine mambo yako yatatengenezwa. Waititu tunamjua yuko upande gani, yuko upande ule sasa mwingine ule. So kuna wale wanasema hii kidogo tutaamini vipi judgment hii wakati tunajua kwamba Waititu yuko upande ile ya yule bingwa ambaye amekuwa impeached, mtu ya Mrima, na uamuzi ndio huu unatolewa.
Naam.
Are we reading too much wakati tunaanza kuangazia swala hili kisiasa?
Naam, Sankale, uniruhusu niseme ya kwamba mtazamo wa watu ya kwamba pengine kuna mkono wa kisiasa ambao pengine umechochea uamuzi ambao mahakama umetokea ni jambo pengine ni jibu na ndio na bado jibu la la. Na ni kwa sababu hii, mwanzo kesi dhidi ya yule ambaye alikuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, baba yao, kesi yake ilianza mwaka 2020.
Naam. Naam.
Mwaka 2020 mtu ambaye alikuwa pale kiongozi ama tuseme rais wa Jamhuri ya Kenya wakati huo alikuwa ni huyu Uhuru Muigai Kenyatta. Wakati huo kulikuwa bado na ile vuta ni kuvute, unajua, unakumbuka kulikuwa na ile vuta ni kuvute baina ya rais na naibu wake. Na Ferdinand Waititu akasema ya kwamba pengine anadhalilishwa, anadunishwa kwa sababu ya pengine mtazamo wake wa kisiasa, kwa sababu alikuwa anapendelea wakati huo rais wa sasa huu Daktari William Samoei Ruto. Kwa hivyo ilikuwa mapendekezo lake wakati huo. Lakini baadaye, baada ya William Samoei Ruto kuingia mamlakani, Tumeona pengine matumaini yake yalikuwa William Samoei Ruto anapoingia mamlakani pengine angeweza kuiondoa ile kesi, lakini haikuondolewa. Kwa hivyo tukaendelea na zile taratibu za mahakama. Na kawaida ya kesi ambazo zinawasilishwa mahakamani, sababu ya watu wengi ambao wanahusika katika kesi zile, ikumbuke kuna wale mashahidi pengine zaidi ya 10, unapata kuna yule kiongozi wa mashtaka, wale watu ambao wameshtakiwa ni wengi. Kwa hivyo kawaida kesi huwa inaenda polepole, ile mwendo wa taratibu sana, mwendo wa kinyonga. Na pia ni kumruhusu yule ambaye ameshtakiwa kwa kufanya kosa fulani apate muda mwafaka wa kuweza pengine kujipanga ili aweze kujitetea. Kwa hivyo ukiangalia kwa upande mwingine, unapoangalia kisheria, sheria haswa, amekuwa na zile taratibu, amepewa wakati wa kutosha ili aweze kujitetea. Lakini inaonekana ya kwamba siku ya nyani kufa, kawaida unaona miti huwa inateleza. Pengine wakati huu siku yake ya kufa imefika. Lakini pia hafai kupoteza matumaini, kwa sababu ukiangalia mfumo wetu wa demokrasia, ukiangalia mahakama yetu yana ile tunasema kwa kimombo hierarchy of courts. Kwa hivyo tunakubaliana sisi kama wanademokrasia ya kwamba hakimu yule ambaye ametoa hukumu ile anaweza kuwa pia amekosea. Na ndiposa tunapea jukumu la jaji wa mahakama kuu aweze pengine kupekua pekua kana kwamba uamuzi ambao umetolewa uko sawa kisheria ama hauko sawa. Akishapata wakati wake, pengine jaji aweze kukubaliana ama aweze kukataa. Akikubaliana basi inamaanisha kifungo ambacho pengine amepewa ataendelea bado kukistahimili, alafu pengine atakuwa bado na nafasi nyingine katika koti yetu ya kukata rufaa kama yule bwana Waluke. Akielekea pale atakuwa tu na nafasi yake. Na ndiposa tunashukuru sana mahakama yetu, tunashukuru sana at least mfumo wetu wa kidemokrasia, kwa sababu unapea mtu nafasi ya kukosoa kama kuna makosa ambayo yametendeka.
Ya kukata rufaa. Najua ni daktari hawezi akakosa la kusema kuhusiana na hilo, lakini sitampatia nafasi ile ili tuweze kusonga kwa masuala mengine.
Wakili amemaliza.
Amemaliza kila kitu.
Unajua kila mtu unawachia mahali yake. Wakili amesema vile inafaa kusemwa.
Vile inafaa kusemwa. Japo on a light note, baadhi ya Wakenya wanauliza, jamani, mbona unabeba mkeo katika baadhi ya haya mambo? Sema wewe fanya mambo yako tu, acha mke abaki nyumbani bwana. Ili akikupata uwe peke yako. Na mifano ni mingi, wakumbuka Okoth Obado ana kesi ile na familia. Kama sijakosea Mwangi wa Iria, kama sijakosea, kuna magavana kadha wa kadha ambao wamejipata. Oparanya japo yake haikufika mahakamani, lakini alikuwa bado na swala kama hilo.
Kidogo broad-based government kama. Sema kweli.
Hivi daktari, mama, familia kidogo inafaa ikae mbali kidogo, sio?
Kidogo Utanikubalia kidogo niwe biased towards this. Unajua sisi kimila yetu.
1 minute, lakini alikuwa swali vile.
Sisi kimila yetu tumekubali ile inaitangwa uaminifu, kuaminiana. Ndio utakuta Msomali akifanya biashara, anakuja, si wewe sasa ni Msomali mwenzangu, mimi naweza kukupatia milioni 20, 50, enda fanyia sisi biashara fulani. Na hatujuani, tunajuana tu kibinafsi, lakini hatuhusiani kifamilia. Lakini kidogo nyinyi mumekosa ile kuaminiana. Si ati hizi magavana wa kwetu hawafanyi pia biashara kando kando hivi, lakini hao wanafanya biashara mbali sana kuliko kwamba hata EACC wakianza kutafuta ni nani anafanya naye biashara, ni mtu ambaye hata hawahusiani naye, na kila kitu iko kwa jina yake, kila kitu yeye ndio ako naye. Inamaanisha ile trust ambaye watu wanafaa kuwa nayo, kuaminiana kwamba unaweza kupea kitu yako kwa wakili na wakili arudishe vile iko ama afanye vile ambayo tulikubaliana. Ukosefu wa uaminifu ndiye imefanya gavana kwa mfano alete familia yake, a very close person, bibi ama mtoto yake, Ndio sasa, ama watoto.
Ama mtoto, ama watoto.
Alafu scandal ikianza sasa ita revolve around the family na inarahisishia EACC wapate fursa ya kupata wewe haraka sana.
Kwa hivyo kile unasema ni kwamba
Huko kwetu kwanza, wacha nikwambie ile shida tuko naye. Upande mmoja ni mzuri kwa serikali.
Daktari, wewe unasaidia mafisadi wewe.
No, no, no.
Anawashauri.
No, no, no.
Unatoa ushauri kwa mafisadi wewe.
Ile jinsi ambaye, no, no, nakwambia reality, unajua Vile watu wanatumia vitu wakipora mali ya serikali.
Yes. Yes.
Ni kuna wale ambaye already, kwa mfano sisi hata bila sio ufisadi, kuna mtu anaweza akatuma pesa yake kwangu aseme weka biashara fulani, wewe ndio unajua hii biashara. Hakuna mahali tunaandikiana. Lakini mimi sina fursa ya kupora yeye kwa sababu ile uaminifu yeye ameweka juu yangu, hiyo ndio kubwa kuliko ile mali yeye amenipea.
Mnaaminiana.
Kwa vile mtu kuamuka kuamini wewe si rahisi. Kwa hivyo hiyo ndio njia moja, lakini hata leo yote tukiimba ama nipeane fursa vile ambayo wangeendeleza ufisadi, hawatapata watu ya kuaminiwa hivyo because wamejaribu. Mimi nimeongea na marafiki zangu wengine, so wewe mbona unafanya hizi vitu yako katikati yako? Mwingine aliniambia unless nyinyi waamini vile mnaaminiana, sisi hatuaminiani completely. Hata bibi hawezi akapeana mali zingine, ye mwenyewe ndio inafanya aandike kwa jina yake ama kampuni ambaye yeye anajificha naye, ambaye bado ni yeye ndio signatory.
Japo biashara yako halali, unajua ni vizuri, ni vizuri yako yako.
Kwa hivyo biashara halali, tunaongea juu ya ile halali, ile ambaye kuiba ndio nasema ni mzuri saa zingine net ya EACC ifunguliwe vizuri, completely waangalie wengine wanaficha wapi kitu.
Yes, Okay.
Wengine wanaficha mbali sana, mpaka wewe unafikiria ako clean sana. So usione yule ambaye amepatikana karibu kwa vile alikuwa na hiyo weakness yake, lakini ile kitu muhimu ni kwamba kupora mali ya serikali si njia bora. Lazima mtu achukue jukumu ya kulinda hiyo mali. Na tukipata fursa yoyote ya kusema jinsi ambayo wanapora, lazima tuyaangazie sana.
Tuzungumzie swala ambalo nimetaka sana tulizungumzie, na kabla wakili Shadrack kuingia studioni tulianza na sauti ya Papa wa Roma Manueta akisema kwamba potelea mbali uamuzi ule wa mahakama.
Nilikuwa live.
Sema mahakama itaanzaje kutuelezea jinsi sisi tunafanya kazi bwana. Na Spika Weta anasema yeye ndiye ana mamlaka na uwezo wa kuamua nani ndio wengi na nani ndio wachache katika bunge la kitaifa. Kwamba ikija kwa bunge la kitaifa majaji wakae mbali.
Naam.
Najua pia Amason Kingi akijipata katika labda fursa kama hiyo atasema hivyo. Na labda swali langu la kwanza ni wakati tunazungumzia taasisi mbalimbali za serikali kujisimamia, kwamba idara ya mahakama, executive, legislature, inamaanisha kwamba ni wapi kuna mpaka? Kwa sababu mwisho wa siku kila idara ina wajibu wake. Kwa mfano bunge linatengeneza sheria. Kwa hivyo sijui kama itafika siku sheria itengenezwe ambayo inagusa judiciary na judiciary iseme hiyo ni sheria ya wabunge ikae huko kwa wabunge kwa mfano. Ama wakati judiciary ina interpret sheria na ndo wajibu wao, kisha spika wa bunge la kitaifa anasema upuzi, peleka mbali huko, hauna uwezo wa kuweza kufanya maamuzi. Boundary iko wapi katika uhuru wa taasisi mbalimbali hizi za serikali, wakili Shadrack?
Naam, asante sana Sankale. Unajua tumekuwa na vuta ni kuvute haswa kwa kipindi hiki cha miaka 2 ama miaka 3 ambapo tumekuwa na Kenya Kwanza katika uongozi wa Jamhuri la Kenya. Tumekuwa na vuta ni kuvute baina ya hizi idara tofauti za kiserikali, iwe ni judiciary, iwe ni ile legislature. Haswa watu watakumbuka wakati ambapo kulikuwa na ile pilika pilika ya kumngatua aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kutoka mamlaka. Kulikuwa na ile mimi haswa na wengine tulielekea mahakamani kujaribu kusitisha mpango wa serikali ama mpango ambao ulikuwa pale. Unajua ni tunajua wote ni wa serikali kwa sababu tulimsikia rais akizungumza kuhusu mambo haya. Lakini wakati ambapo tulikuwa tumeenda kotini, kukatoka na kulikuwa na ile nivuta ni kuvute, wanasema ukisikia bunge letu la kitaifa na lile la kiseneti linasema ya kwamba wako huru, watafanya jambo lote ambalo wanataka na mahakama haina nguvu ya pengine kuwakosoa baada ya kuwa na ile uamuzi wa kumimpeach yule ambaye alikuwa deputy president Bwana Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hii vuta ni kuvute ambaye sasa tumeiona sasa ni ya kujirudia. Kwa hivyo ni muhimu sana tuelewe ya kwamba mamlaka yote yanatoka kwa mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ndiyo mwenye mamlaka ambaye amegawa mamlaka haya kwa idara hizi za kiserikali, iwe ni ile judiciary, executive na legislature. Kwa hivyo sisi wote iwapo tunapewa nafasi ya uongozi, unapewa nafasi ya kuwahudumia Wakenya, unafaa uelewe ya kwamba mamlaka unayatoa kutoka kwa mwananchi na yamenakiliwa katika katiba yetu. Kwa hivyo sisi tumekubaliana ya kwamba ile idara ambayo iko na nguvu kisheria ya kutuambia hili ni sawa na hili si sawa ni idara ya mahakama, si idara Ya bunge.
Ya bunge.
La, bunge jukumu lake ni la kutuundia sheria.
Kuunda sheria na pengine kutoa zile maamuzi kidogo kidogo inatoa pale. Lakini yule ambaye ametwikwa jukumu la kikatiba la kuamua hili ni sawa, hili si sawa, ni idara letu la mahakama. Na ndiposa mahakama ukisoma kipengele cha 159 kinapendekeza kwamba kuna ile independence of the judiciary. Yaani tuko huru ya kuamua pasina kumbagua mtu ama kumuogopa mtu. Kwa kimombo wanasema without fear or favor. Ama ile ill will. Kwa hivyo unaamua kesi kulingana na stakabadhi. Ile evidence ambayo imependekezwa pale, ushahidi ambao uko pale, na pengine sheria inasema namna gani. Kwa hivyo jambo ambalo nililiona jana nikimsikiza huyu speaker wa bunge Wetangula, kidogo najua ni senior wangu, ni wakili, lakini kidogo lilinitia wasiwasi kwa sababu ni kidogo anajaribu kumwagilia mamlaka ya mahakama maji baridi.
Nije kwa Daktari Harun, na shukran sana kwa mchango wako Shadrack. Sijui ukichukulia pale pale, unadhani kwamba Weta amekabwa alipo, kwa sababu kumekuwa na mjadala huu tangu uchaguzi wa mwaka 2022 kuhusiana na idara ya serikali tendaji, executive, imekaba koo idara ya bunge, na hata wakati mwingine uliwahi sikia idara ya mahakama pia ikisemekana wakati jaji mkuu alionekana sijui ameenda sijui Ikulu sijui nini. Unadhani kwamba ni wakati mjadala ule tufufue tena kwamba idara yetu ya mahakama haina uhuru ambao inafaa kuwa nao na imekabwa koo, na ndio maana Spika Wetangula hana jingine?
Ni kweli kwamba kwanza spika alikuwa amekabwa, na tukiangalia ile safari ambayo yeye alipitia kwa wakati ambaye alikuwa amechaguliwa, kwa mfano ile ya kutoa ofisi deputy president, ilikuwa wazi kwamba alikuwa amekabwa. Lakini unajua wakili kama Weta ambaye seasonal politician anafaa kuelewa ni nini ndio itachoma yeye ama ni nini ndio anaweza kuhepa naye. Kwa nini mimi nasema hivyo? Unasikia wakili akisema kwamba hakuna mtu ingine ako na uhuru ama ako na right ya kuinterpret
Masuala ya sheria, naam.
Masuala ya sheria ni mahakama zetu. Mahakama zetu kazi yake, sababu ambayo wana interpret is because hawa ndio saa ile watu wakishikana, matatizo ikianza, kila mtu anavuta upande huu upande huu, ndio wataangalia ile sheria zetu waseme ndio hii. Ukiwa umetia hawa maji baridi, inamaanisha kuwa hutaki kufuata ile sheria ama ile rulings ambayo hao wamefanya. Kwa mfano, ni nini ndio shida gani itaweza kukuja ukianza kitu kama hiyo? For example, utakuta check and balance ile ambaye inafaa the three arms of government ifanywe haitakuwa completely, itapotea kwa sababu mahakama wakifanya upande yao, executive wakifanya upande yao, alafu parliament waseme hapana, italeta shida nyingi na tutakuja kukos yani tutakuja, we are going to lose trust in the systems, all the three of them, because wakianza kupull, kila mtu anaangalia. For example, yeye anaona upande ya executive ndio hasa anafikiria itakuja kumsaidia. Hapana, sheria ukitumia vibaya itakuja kumsaka yeye. Na shida ambayo ile iko kubwa ndio hiyo. Alafu tukiset a very bad, ile ingine ni presidency. If you set bad precedents, inamaanisha kwamba ile ruling ambaye kotini imefanya, parliament inaweza kusema hiyo hatuifuati, tunatengeneza ruling zetu. Inamaanisha kuwa sasa presidency yake ile ambaye ameweka huko ni mbaya. Kwa mfano, wacha moja tu niongeze. Ile kitu ambaye Speaker Wetangula ameshinda kutofautisha wakati ambaye walikuwa wanachagua speaker, ile coalition walifanya, ni kwamba hata ile minority in the parliament huwa wako na right ya kuelect speaker kama as an independent person ndio akuwe speaker ya hiyo nyumba. Kwa hivyo yeye anaona kwa sababu wale ambayo walijoin wakati hiyo wakasema kwamba watachagua yeye kukuwa speaker huko bungeni, watavote yeye, hawa ndio anafikiri ni bado wako kwa ile mpango wa ile coalition zile za Kenya Kwanza ama Azimio. Lakini kama rulings imefanywa na kotini, wewe hauna njia ingine ila vile wakili alisema uko na opportunity ya kwenda kwa higher courts ufanye appeal, Alafu kabla hata haijaisha Kabla hata yani hiyo appeal haijasemwa, uitishe pia ile inaitwa order, stay order.
Ukate rufaa. Stay order, naam.
So hiyo ukiwa naye kama speaker unaweza kujiprotect, lakini sahii mimi napigia debe wenye wanasema speaker atolewe ofisi.
Na litakuwa swali langu tutakapotoka mapumzikoni kwamba sasa kuna joto kwa kiti cha spika kwamba aondolewe mamlakani. Hata mahakama ilitoa uamuzi wake kwamba Spika Wetangula amesalia kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Tumemwona akitoa baadhi ya matamshi katika hafla mbalimbali, wakumbuka wakati ule wa impeachment ya Gachagua kwa mfano na kadhalika. Tutakuwa tunazungumzia hilo kabla tuvuke moja kwa moja tupae angani hadi Addis Ababa kule Ethiopia. Acha nianze na nilimaliza na wapi? Acha nianze na wakili.
Naam.
Sasa kuna miito ya kumtaka Weta kung'atuka kutoka kiti cha spika.
Naam.
Unadhani kuna sababu za kutosha kuweza kusema Weta tawe?
Kwa kweli unajua kinachompata ama kitakachompata Weta ama ndugu Weta kitakuwa ni jambo ambalo pengine kilimpata yule ambaye anaitwa Rigathi Gachagua.
Naam.
Unajua kawaida Mswahili anasema mwenzako akinyolewa chako ukitie maji. Kawaida ya wanasiasa ni kwamba anapomaliza umuhimu wako, kawaida huwa haoni haja ya kukubeba na wewe pengine ni mzoga. Kwa hivyo kawaida huwa anakutupilia mbali. Na hii nasema kwa sababu lazima uangalie baada ya ile matokeo ya maandamano ile ya Gen Z, tulimuona Rais Daktari William Samoei Ruto akimtafuta ndugu yake ambaye anamuita Raila Amolo Odinga. Kumtafuta pale, alimtafuta na wakajaribu kuwa na ile ambao wanaita broad based government. Hii broad based government ilimleta Raila Amolo Odinga na watu wake katika serikali. Kwa hivyo hii kumleta katika serikali, tumeona kwamba kumekuwa na undugu wa karibu sana baina ya Raila na huyu mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na tumekuwa tukimuona Raila Amolo Odinga akimtembeza rais wa Jamhuri ya Kenya katika maeneo ya huko magharibi, kule western part of Kenya. Kwa hivyo unapoangalia ni umuhimu gani Wetangula alikuwa nao mwaka 2022 kwake Dr. William Samoei Ruto, alikuwa na umuhimu kwa sababu alikuwa anamsaidia Daktari William Samoei Ruto ili kuweza kupata zile kura za ile eneo la magharibi. Kwa hivyo huo ndio wakati ambapo walikuwa wa maana zaidi. Lakini baada ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani, umuhimu wa my senior Moses Wetangula ukapungua kidogo, anaonekana si wa maana tena. Na ndiposa Raila, rais wa Jamhuri ya Kenya, kidogo kwa sababu ya usuhuba wake ama urafiki wake na Raila Amolo Odinga, huyu Wetangula kumtupilia mbali hata kuona ile kwa kimombo tunasema consequences.
Aha, japo naelewa siasa za magharibi ya nchi kwa kiasi fulani.
Naam, naam.
Iwapo unataka kupenya katika baadhi ya kaunti kule magharibi, huenda usisaidiwe sana na Raila Odinga. Huenda kwa mfano Bungoma na Trans Nzoia.
Naam.
Lakini najua ile ni mjadala wa siku nyingine. Nije kwako daktari, na ni swali la mwisho na naomba ujaribu ujibu in 1 minute. Unadhani kwamba msiba wa Wetangula, iwapo tutafikia hapo pa yeye kuweza kuondolewa, ni msiba wa kujitakia?
Ni msiba ya kujitakia kwa kweli, kwa sababu yeye ni mwanasheria, ni mtu anaelewa ni nini anafanya, ni mtu ambaye angefaa kuendeleza shughuli za bunge kisheria. Kwa hivyo yeye kama bado anacheza ile siasa ambayo watu huwa wanachezanga, wanasiasa kawaida wanachezanga wakipendelea upande ambayo wanafikiri kuna faida yoyote, basi hiyo itakuwa ni kitu ambaye yeye alijitakia.
Naam.
Sidhani kama serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya Rais William Samoei Ruto ako na amempatia instruction ya kufanya ABCD, kwa sababu wewe unapewa kazi. Kuna zile ambaye political process ambaye executive wanaweza kuweka vitu ndani, lakini ikifika mambo ya mahakama, mimi naona yeye anaielewa mambo ya mahakama vizuri kushinda kila mtu huko bungeni. Vile wakili anasema yeye ni very senior wakili. Kwa hivyo angetumia inaitwa nini, hikma ya kuangalia vile ambayo mahakama ilisema ndio aweze kujisaidia yeye mwenyewe. Saizi kila mtu anampigia debe, anasema sasa umekeuka sheria, unaanza kutupeleka sisi nchi ikuwe na constitutional crisis, kwa sababu kama speaker anakataa na wabunge wakikubali makosa ambaye yeye amefanya sahihi, wakubali, shida itakuwa ni kwamba Kesi yoyote utoke bungeni iende mahakama, mahakama pia itaangalia kivingine, kwa sababu ukipiga wenye ambayo saa ile unakimbilia kuna ambayo wewe uko na shida, ukipiga hawa naye wewe pia ujue wakati wako itafika. Vile wakili alisema kwamba kichwa saa ile unanyolewa, lazima hata wewe uendelee kujitayarisha kwa sababu utakuja kunyolewa. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema kwamba Wetangula ile ruling yeye alifanya ilikuwa unconstitutional, it is unparliamentary because hakuna sheria ambaye mtu ako naye over the constitution ukiwa bungeni, kila mtu anafuata hiyo constitution. Kwa hivyo ukiona kwamba mahakama imeinterpret the whole process ambaye walikuwa wamefanya, na hiyo process amesema was unconstitutional na haikubaliki. Hapo awali wakati yeye alikuwa ame declare kwamba Kenya Kwanza ilikuwa ni majority, na akaambiwa hiyo sio sahihi, ilikuwa makosa, na tena anarudia kusema kwamba mahakama mwendeni mfanye chochote mnataka. Sisi tunasema kwamba tukiwa bungeni hapa na nikiwa spika wa bunge, mimi nasema Kenya Kwanza ndio bado iko majority.
Majority.
Hiyo inamaanisha kuwa anaangalia uzito ama anataka kujua ni nini ndio mahakama itakuja kufanya. Na ni vile Orengo alikuwa amesema hapo awali zamani kwamba ukitumia sheria vibaya wakati uko kwa hiyo nafasi ya kutumia sheria, basi itakuja kutumika against you later, ukianza itakuja kukula we mwenyewe. Kwa hivyo mimi naona Speaker Wetangula hana budi ila kujiondoa kiheshima, ama mimi naona vile mimi naona wabunge wanaanza kupanga watakuja kutoa yeye. Na ODM hawata forgive because kwa sababu si ati wameletwa broad based government ndio watakuja kukubali sheria ivunjwe.
Okay.
Najua mimi according to the court, majority leader sahi ni Junet Mohamed, na hiyo ofisi wapeane na waendeleze shughuli za bungeni.
Naomba tumalize mazungumzo haya, lakini hatuwezi tukamaliza bila kuzungumzia.
He's a seasoned politician. He's not somebody who's entering a classroom. This is somebody who has had broad experience, and I believe he's prepared, and I can tell you he remains a very, very good candidate for the African continent. The conflicts that we have are serious. And one of the things that we need resolved here is to make sure that there's solid leadership of the African Union.
Msikilizaji, sijui wewe unasemaje? Unadhani kwamba Raila Odinga atafaulu katika uchaguzi ambao unafanyika weekend hii kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, ama wewe ni miongoni mwa wale? Kuna wengine wanasema anguke ndio arudi hapa ng'ang'ane na Nianze na wakili Shadrack. Na nitaomba tujaribu, we do this in a minute, a minute, haraka haraka tukiisonga. Wakili Shadrack, mambo mengi amesema kuhusiana na umwaniaji wa Raila Odinga, mambo ya sijui ya Afrika, sijui ya Kiislamu, Afrika ya Kikristo, sijui kanda mbalimbali, kusini, kaskazini, kati, mashariki na magharibi. Kuna mjadala kuhusiana na Anglophone na Francophone na mambo mengine mengi tu ambayo yameweza kutajwa. What are the Raila's chances katika uchaguzi huu kwa tathmini yako wewe?
Mwanzo ni ruhusu niseme ya kwamba wacha mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatendeke. Lakini ingawaje mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunaomba yatendeke, kuna mambo ambayo huwa ni ishara ya ambapo ama ni ishara ya mambo kuwa hayataenda sawa tunavyotarajia. Kwa hivyo ni muhimu sana pia kujipanga. Wakati nilimsikia Raila Amolo Odinga, mtu ambaye mimi nimekuwa nikimpigia kura, nilimsikia akiwahutubia wanawake ambao wa ODM ambapo walikuwa wamekusanyika pale katika uga wa Bomas of Kenya.
Bomas, naam.
Akasema akipita sawa, akianguka sawa. Kawaida ya Raila Amolo Odinga huwa hana shauku ya kupita. Huwa anaonelea kwamba akishaamua kufanya jambo fulani huwa na matumaini sana. Lakini kulingana na usemi wake ni kwamba ameusoma, ameona kwamba mambo pengine hata kuwa tunavyofikiria. Leo kumekuwa na directive ambayo imetoka kwa zile nchi ambazo ni SADC, jirani yetu hapa Tanzania, jirani yetu hapa Kongo, wale majirani zetu wengine pengine huko Zambia, wamepewa mwelekeo wakaambiwa wasimfikirie Ama wasijaribu katu kumpigia kura Raila Amolo Odinga.
Naam.
Wapigie kura huyu ambaye ni kuna huyu competitor wake ambaye ametoka huko Madagascar.
Naam.
Na unapotizama pia hii vita ambayo imekuwa ikitendeka kule Democratic Republic of Congo na usemi wa rais wa Jamhuri ya Kenya kidogo pia umetia doa hii azma ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa nayo. Kwa hivyo mimi naonelea wiki ijayo ama pengine Monday, zile maua ambayo tulikuwa tumebakisha huku kupea wanawake wetu, mabibi zetu, siku ya kesho tutakuwa tukimpatia Raila Amolo Odinga.
Okay, nije kwako Daktari Harun. Daktari Harun, unasemaje kuhusiana na hili? Unadhani kwamba finally baada ya kujaribu kiti cha urais mara tano kule Kisumu anasema bwana baba naenda kuwa rais wa Afrika bwana.
Afrika, I know.
Unadhani kwamba this is the time ama una shauku kama alivyo na shauku wakili Shadrack?
Kwanza kama Mkenya ni mzuri mwenzako akiwa akipata cheo kubwa kama hiyo, jina ya nchi itaenda juu. Kwa hivyo nikiangalia patriotically, baba akipata hiyo kiti, hata kama haitakuja kufaidi Afrika ama haitakuja kufaidi kwa jumla hata Kenya, ni we should be proud of our own. Hiyo ni kitu muhimu.
Yes.
Lakini hisabu ni kitu ambaye tulifunzwa, na kama hatutumii hizo hisabu, basi ni sisi watu ambaye tunajifanya hatuelewi. Ukiangalia West Africa, South Africa, Central Africa, sorry, West Africa, Central Africa and North Africa, kuna nchi 25 ambayo wanaongea Kiarabu na wanaongea French. Either of them, kuna zile ambaye haziongei French but Waarabu peke yake, but I'm saying in total.
Yes.
Competitor ambaye tunajua tough one ni ile ya Djibouti. Djibouti ni Francophone. Kwa hivyo ukiangalia hiyo peke yake, na tunajua vizuri kwamba watu huwa wanafuatana kulingana na ile lugha ambayo wanaongea. Hapo mtu yetu ya Djibouti ambaye mimi kama Msomali naona ni mtu yetu, lakini mimi ni Mkenya.
Yes.
Ndio ako na opportunity kubwa. Ako na fursa kubwa kushinda mzee wetu Raila Amolo Odinga. Ukikuja Central Africa utakuta nchi ambaye hawapendi Kenya kwa sababu ya ile kiwango sisi tumefika kidevelopment na kimasomo. Na wanaogopa kwamba Kenya, Mkenya akishika huko huwa wanaweza kuoverrun vile ambaye ile nchi zingine wanaangalianga kwamba Kenya is a very fast growing nation and we have already reached a different level. Tanzania ndio neighbor yetu, East African Community. Hawakubali wa Kenya wawe huko kwa sababu wanaona, wanafikiri Kenya watachukua biashara yote. Hivyo ndio ile game ambayo watu watakuja kucheza wakiwa huko.
Okay.
Kwa hivyo mimi naona baba tunamwombea, lakini mimi naona bado ninaombea pia yule wa Djibouti kwa sababu yeye ndio ako vibrant, he is still younger. Yeye ni waziri wa foreign affairs na diplomatically anaelewa hii kazi vizuri na hana historia ya kuanguka anguka kutafuta kiti. Kwa hivyo baba, kwa sababu ako na historia mingi ya kuanguka anguka kila wakati, wakili, basi inamaanisha inaweza kuwa hata hii Afrika anguke, alafu tuanze kusema sasa baba ni mtu ya kuanguka anguka kila wakati.
Haujazungumza vizuri. Lakini hajaanguka Afrika hapa.
Like, na huko hakuna opportunity kama ya broad base, yani atengeneze ati broad based huko Afrika ndio baba apate mahali ya kuwekwa, kwa vile Kenya alifanya handshake, alifanya coalition government na akafanya broad base.
Gentlemen, yes. Gentlemen, gentlemen, yes.
Kwa hivyo sijui kama hiyo itakuwa huko Afrika.
Asante. Nina dakika 2 kwa faida ya msikilizaji, labda simu kama tatu tu nisikie sauti yako, unasemaje? Chances za Raila Odinga ni gani? Yeye usiko maoni yako 0719012700, 0719012700. Alafu baada ya hapo nitakuwa napata parting shot kutoka kwa wageni wetu hapa studioni, Daktari Harun Hassan, mtaalamu wa uongozi, na Shadrack Wambui ambaye ni wakili. Lakini kwa sasa nizungumze nawe kidogo msikilizaji. Okay, hello Radio Maisha hapa.
Nianze Dalmus.
Safi tu, unaitwa nani, uko wapi, unasemaje?
Salamia wageni kabisa. Wewe ni Frederick Mizango kutoka Annex Eldoret.
Yes.
Nasema tu unaona hii porojo yenye imeanzia tu hapo Kenya. Naona hata kama hata baba atapata hii kiti.
Unasema huoni dalili ya baba kupata hiki kiti?
Sioni hii ataanguka asubuhi na mapema.
Okay, asante. Wewe unasema ataanguka bila kupingwa. Hello, Radio Maisha hapa.
Dalmas.
Yes, karibu.
Habari ya sasa ndugu yangu?
Niko salama kabisa.
Okay, ni mimi Kimeli kutoka Eldoret. Mimi nasema hivi Dalmas.
Yes.
Okay, wacha nikupatie mfano kidogo tu.
Kwa dakika moja.
Kwa dakika moja. Unaona huyu gavana wetu wa Uasin Gishu?
Yes.
Anaitwa Koti Moja. Wakati alikuwa anawania UMP, alianguka mara 5 kama vile baba.
Yes. Aha.
Lakini wakati alienda ugavana
akashinda.
Akashinda. So ndoto yake ilikuwa kwa ugavana, haikuwa kwa MP. Sasa nataka kusema hivi.
Yes.
Raila ndoto yake haiko kwa urais wa Kenya, iko kwa chairman wa Afrika. Asante.
Okay, asante. Ukisema hivyo kuna hello, vipi?
Hello Dalmas.
Yes, karibu.
Mara yangu ya kwanza kabisa kuongea Radio Maisha.
Karibu sana.
Napongeza kipindi.
Unaitwa nani lakini?
Mimi naitwa Thomas kutoka Malindi.
Aha, karibu sana.
Mimi nasema huyu mzee,
Yes.
kama mzalendo tunamwombea apate kule AU, lakini nafasi ziko kwa yule wa Mauricia.
Aha. Oh, yule wa kule chini eh? Okay, asante bana. Salimia watu wa Malindi.
Asante Dalmas.
Safi, karibu sana. Sina muda tayari, naona mfalme ndo huyo anapita pita hapa na rumba. Nimekuona Akland Baba Shelmith anasema anasikiliza upande wa Facebook, anasema yuko South C. OTOT Frederick anasema Kitale Trans Nzoia inasikiliza. John Wanjau shukran, Warianda Beach Siaya Bondo shukran, Benson Nyetota Laikipia University asante, Frederick Omondi Siaya Ugenya, Julius Morega shukran, Ndengwa wa Nyandarua anasema Nyamatamu Products okay, thank you. Alafu Kizito Nyongeza kutoka Mwanda Bungoma, sawa na Lema Saningo na MCA Vitalizer Juma Sikuku pamoja na John Wehanya sema nasikiliza kipindi. Wakili, in 20 seconds, 20 seconds tumalize twende nyumbani. Wakili, nianze nawe, Wakili Shadrack, your parting shot ni gani na unadhani iwapo baba hatafaulu sasa inakuwaje tena? Bullets zimeisha ama kuna one more bullet?
Baba akifaulu, rais wa Jamhuri ya Kenya atapata afueni. Baba asipofaulu, kutakuwa na tatizo kubwa sana, kwa sababu Raila Amolo Odinga kama hatakuwa busy, hatakuwa na mambo ambayo pengine anajihusisha nayo, kwa sababu wakati huu amemfanya amekuwa anazunguka kama saa.
Naam.
Asipokuwa busy, inamaanisha sisi kama watu ambao tunajaribu kupigania demokrasia ya Jamhuri ya Kenya tutapata nafuu, kwa sababu tutakuwa na mwanajeshi. Mwanajeshi ambaye pengine amehitimu miaka mingi, aje atusaidie katika kupigania uhuru na demokrasia ya Kenya. Mwisho zaidi, kesho ikiwa ni siku ya Valentines, maua yangu iendee kila mtu na Raila Amolo Odinga pia yamuendee. Ni muhimu sana tumshukuru, tumshangilie wakati huu. Ako miaka 80.
Yes.
Anashindana na vijana wa miaka 60.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanapiga kura, kama wangejipata pale, wajiulize wapigie mtu wa miaka 80 ama miaka 60. Kama wewe ungefanya nini?
Mimi sijui bwana.
Msikilizaji pengine aamue. Wacha hilo ni swali la msikilizaji, si langu.
Asante, asante Shadrack.
Nashukuru.
Shadrack anasema miaka 60 ni kijana bwana. Huyu jamaa vipi bwana? Daktari Harun.
Nilikuwa nadhani wakili atatumia hii fursa kupeana flower yake kwa mpenzi wake, lakini aliwacha hiyo.
Wewe ni nini wewe?
Yangu ni mbili.
Yes.
Ya kwanza ni kwamba narudi kwa bunge la, unajua mimi ni mwanasiasa, kwa hivyo sitawacha kusema hiyo kwamba Speaker Wetangula, Yes, Speaker Wetangula kama amekosea isiwe tena makosa iharibu legacy yake.
We have 30 seconds.
Afadhali ajizulu na watafute speaker ingine. Maybe ataweza akapatiwa advisory role somewhere kwa broad based government. Ya pili, tunamwombea baba kwa sababu mi nasemanga being patriotic, although Wakenya wengi hawaamini kwamba Wasomali ni patriotic when we are even living in the largest part of the whole country. Sisi ndio tunaishi na watu wengine wanafikiri saa zingine sisi ni foreigners. Hiyo nitawachia hawa, hakuna haja kufuata hiyo, lakini as patriotic naombea baba.
Okay.
Lakini umuhimu ni kwamba baba kama hata faulu, Apumzike baba. Ni mzuri yeye apumzike sasa. Wacha wa vijana kama wakili kama mimi tuanze kuchapa demokrasia ya nchi, ndio Wakenya wajue kwamba kuna damu mpya ambaye anapigania demokrasia ya nchi hii.
What a way to finish the show.
Asante
Daktari Harun Hassan, mtaalamu wa masuala ya uongozi huyo, anasema jamani, baba pumzike iwapo hata faulu AUC. Shadrack Wamboi ni wakili. Asanteni sana gentlemen kwa kuweza kufika studioni. Nilikuwa niwe naye Nordin Hagai ambaye ni mchanganuzi, lakini shughuli zimekuwa nyingi, amenieleza. Mimi naitwa Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema, tukutane next week Thursday ilivyo desturi, baada ya taarifa zetu za upeo mwendo wa saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30. Masuala ya siasa, ugatuzi na maendeleo ni hapa na wageni wa haiba tofauti.